Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzitaka sala na salam zimfikie kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam na ahli zake na masahaba na wote watakaoshikamana na mwenendo wake mpaka siku ya mwisho. Tunamuomba Allah tabaraka wa taala atujalie nasi tuwe miongoni mwao, amin. Ndugu zangu katika iman, katika mwendelezo wa hadithi zetu katika kitabu cha Al-Arbauna An-Nawawiyya, biidhnillahi tabaraka wa taala tutakuwa na hadithi ya 35, hadithi ambayo inaelezea almuslimu akhul muslim, kwamba muislam ndugu yake ni muislam, muislam ni ndugu wa muislam. Kwa hiyo kuna baadhi ya mambo ambayo muislam hufai kumfanyia ndugu yako, na kuna vitu ambavyo inatakiwa uvichunge ili usiweze kuvifanya kwa ndugu yako muislam. Hakika vitu hivi ni muhimu sana kuvisikiza kwa umakini, na pia ni muhimu mno kujiepusha navyo, kwani vinampelekea muislamu kuwa katika madhambi pindi atakapofanya mambo haya. Hadithi ya 35, an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qal, kutoka kwa Abi Huraira sahabiyun jalil, radhi za Allah ziwe juu yake, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Allah sala na salamu ziwe juu yake ya kwamba la tahasadu, msifanyiane husda. La tahasadu, msifanyiane husda. Hasad, jambo ambalo na maradhi ambayo yameenea katika umma wa Kiislamu, maradhi ambayo yametuzunguka kwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu pia. Hasad, husda, chuki hii, maradhi haya ambayo ni hatari sana mbele ya Allah tabaraka wa taala. Husda ni nini? Wanawachuoni wametafsiri husda kwa maelezo mbalimbali na maelezo tofauti, lakini wakiwa na maana moja. Al-Imamu An-Nawawi rahimahullahu taala, pia Al-Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymin rahimahullahu taala, wao wanasema ya kwamba husda maana yake ni nini? Ni tamani zawala ni'matallahi azza wa jalla ala al-ghairi, ni kutamani neema ambayo Allah tabaraka wa taala amemtunuku mtu imuondoke. Hii ndiyo maana ya husda, kutamani kile ambacho fulani kapewa na Allah tabaraka wa taala kimuondoke. Kisha al-Imam al-Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymin akasema sawaan kanat an-ni'matu mala, sawa sawa hii neema, hii kheri, haya aliyotunukiwa huyu ndugu yako ni mali, wewe unatamani mali ile imuondoke, asiwe nayo, awe kama wewe. Au jahan, au sawasawa ni cheo, nafasi ambayo Allah tabaraka wa taala amemtunuku, amempatia, unatamani nafasi ile aikose, unatamani awe ni mtu wa chini. Si hivyo. Au ilman, au sawasawa hii neema ambayo wewe unatamani iondoke kwa ndugu yako ni elimu ambayo Allah tabaraka wa taala amempa mja wake. Au ghaira dhalik, au yasiyokuwa hayo, inaweza kuwa ni uzuri ambao Allah subhanahu wa ta'ala amemtunuku, na unamuona kwamba ndugu yangu mashallah ni mzuri kuliko mimi. Inaweza kuwa ni hikma ambazo Allah kampatia mtu ambaye ana hekima, ana busara, ni mtu ambaye mashallah ni mtoaji, ni mtu ambaye anapendwa na watu. Yote haya wewe hutamani hiki alichokuwa nacho ndugu yako. Inaweza kuwa ni kazi ambayo Allah tabaraka wa taala kamjalia mtu huyu, ana kazi nzuri masha Allah, anaingiza, basi wewe unatamani ile kazi aliyokuwa nayo aweze kuikosa, iweze kuharibika, Afukuzwe kazini, asiwe na chochote. Hii ni hatari mbele ya Allah tabaraka wa taala. Lakini Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu taala wakati akitafsiri neno hasad, yeye akasema karahatu ma an'ama Allahu bihi ala alghairi wa in lam yatamanna zawal, ni mtu kuchukia tu ile chuki, mtu kuchukia kile ambacho Allah tabaraka wa taala amemneemesha mtu mwingine, hata kama hautamani kiondoke kwake, lakini ile hali ya kuchukia tu kwamba sipendi fulani awe hivi, sipendi mtoto wa fulani afikie hapa, sipendi huyu awe hivi, hiyo inaitwa husda, hiyo ni hasad. Subhanallah, maradhi ambayo ni hatari mno, ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia tujiepushe nayo. Na pia ndugu zangu, husda kuna sehemu zake tatu. Yaani mtu anaweza akafanya hasad, akamhusudu mtu kwamba ile neema ambayo Allah kamjalia iondoke kwa yule mwenzake kisha ije kwake yeye. Hii ni husda ambayo ni hatari. Lakini pia sehemu ya husda ni mtu kutamani tu kwamba fulani kile alichokipata asiwe nacho, hata kama hakitokuja kwangu, potelea mbali, maadamu hatokuwa nacho inatosha, asiwe nacho. Kwa nini yeye awe na mali? Bora asiwe na mali, awe kama mimi. Na pia sehemu ya tatu, husda au hasad, ni mtu kuchukia kwamba kwa nini fulani anizidi, kwa nini amepiga hatua kuliko mimi. Mtu anachukia kwamba kwa nini fulani amefikia hapa kimaisha, mimi sijafika kokote. Nilimtangulia mimi katika biashara, lakini kwa nini yeye amepiga hatua? Nilimtangulia mimi kuja mjini hapa, lakini kwa nini yeye amefanikiwa kabla yangu? Kwa hiyo unakuwa unatengeneza chuki. Hii ndiyo hasad, ndiyo husda. Na kwa wale ambao tuko mijini, unakuta mtoto wa fulani akiolewa, basi chuki katika nafsi yako. Hutaki mtoto wa fulani aolewe, bora naye aishi nyumbani tu hivyo hivyo, asipate mchumba, asifikie hatua hiyo. Kwa nini binti wa fulani anaolewa, wa kwangu amekaa nyumbani, hali ya kuwa binti yangu mie ndiye mkubwa kuliko yule? Kwa nini mama fulani yeye kwake masha Allah wanawe inaonekana wanamsaidia sana kuliko wanangu wanavyonisaidia mimi? Basi unakuwa na chuki, unakereka, unaumia, hutaki mwenzako afanikiwe, hutaki mwenzako afikie hapo alipopafikia. Hii ni husda, ni hatari mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallama anasema la tahasadu, msifanyane husda, msiwe na husda baina yenu, wala tanajashu, wala msizidishiane bei, msipandishiane bei kwenye biashara. Wa hadha fil muamalat, kama alivyosema Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymeen, kwenye mambo ya muamalati pia watu wanapandishiana bei. Hili linafanyika vipi? Ni pale ambapo unakuta mtu anaiuza bidhaa yake kwa kiasi hiki cha fedha. Kwa mfano, anauza biashara yake, bidhaa yake hii kwa 20,000. Hii ndiyo tanajush, iko kwa mfumo huu. Mtu anauza bidhaa yake 20,000, lakini kuna mwingine anajitokeza pembeni, kisha anajifanya kama anataka kununua bidhaa ile. Anasema kwamba hali ya kuwa wapo wengi hapo, yanasema mimi nitainunua kwa 21,000. Lengo lake ni kupandisha, kufanya ziada, kupandisha zaidi kwa lengo la kumletea madhara huyu ambaye anataka kununua. Kama alivyosema Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymeen kwamba almunajasha an yazida fi sil'a, ni mtu kuzidisha bei katika bidhaa, wa huwa la yuridu sharaaha, lakini yeye hataki kununua ile bidhaa, lakini yuridu al-idrara bilmushtari, anachokitaka yeye ni kuleta madhara kwa huyu anayekusudia kununua, au nafa al-bai', au anakusudia kumnufaisha yule muuzaji. Huenda huyu anayeuza ni jamaa yake. Kwa hiyo anapokuja mtu kuja kununua, anajifanya na yeye sasa huyu mwamba kwamba anataka kununua, anasema mimi bana nitanunua bidhaa hii kwa 21,000 au 22,000. Kisha yule jamaa ambaye anakusudia kununua kweli akisikia vile, na yeye anahitaji bidhaa hii, itabidi azidishe zaidi. Atasema kwamba basi mimi nitatoa 23,000 na 24,000 hapa.
Kisha ananunua kile cha juu, aidha huyu atachukua au atagawana kule na yule ambaye ni mwenye bidhaa, aidha atakuwa amefanya tu kwa lengo la kumkomoa huyu mnunuzi ambaye anakusudia kununua, basi hivyo tu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema wala tanajashu, wala msizidishiane bei, usipandishe bei kwa lengo la kumdhuru huyu ambaye anakusudia kununua, hali ya kuwa wewe huna lengo la kununua, una lengo la kumfanyia ukorofi na fitna huyu ambaye anakusudia kununua. Na wala usifanye hivyo kwa lengo la kumpa manufaa huyu ambaye anakusudia kuuza. Hapana, mwache muuzaji wa bidhaa yake auze kwa kiasi cha fedha anachokihitaji. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wala tabaghadu, na wala msichukiane. Ndugu zangu, msichukiane. Chuki za nini? Kwa nini unamchukia mwenzako? Mafanikio kidogo tu basi imekuwa chuki mtindo mmoja. Amepiga hatua kidogo basi unamchukia. Na ndugu zangu, kuna wale ambao wanawachukia wengine bila hata sababu, yani anaamua tu kumchukia mtu basi tu. Akiulizwa kwa nini wamchukia mwenzako, anakwambia mimi namchukia tu, sipendi kumuona, basi tu. Yani ni hivyo tu, hakuna sababu ya msingi ya kutengeneza chuki, lakini anamchukia. Na jambo hili si wewe kumchukia tu, pia hairuhusiwi kutengeneza njia za watu kumchukia yule, hali ya kuwa hana chochote, hana lolote baya analolifanya, kisha unatengeneza mazingira ya watu kumchukia. Jambo hili Mtume sallallahu alayhi wasallama amelikataza. Wala tadabaru, Mtume akasema wala tadabaru, na wala msitengane, msitengane, msipingane. Yani kuna watu ambao ye hataki kuafikiana na mwenzake, yuko hivyo kwamba mwenzake anapozungumza hili basi anakwenda kinyume. Subhanallah. Yani kuna watu ambao wametengeneza mfumo wao wa maisha katika namna kama hiyo ambayo ni mbaya, mbovu, haifai mbele ya Allah tabaraka wa taala. Hata kama mwenzake yupo katika usahihi, lakini yeye lazima pingane naye tu, na kwamba hakubali kuwa sawa na mwenzake. Anajiona kwa nini mimi niafikiane na yule, haiwezekani. Mwenzake yuko sahihi, lakini yeye atakwenda kinyume tu. Mtume sallallahu alaihi wasallama pia amekataza hilo, wala tadabaru, wala msitengane na wala msipingane katika kauli zenu, katika mambo yenu yale ambayo yanahitaji nyinyi kushikamana kuwa kitu kimoja, basi msije mkatengana bila ya kuwa na sababu yoyote ya kisharia. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wala yabi' ba'dukum ala bai'i ba'din, wala baadhi yenu wasiuze bidhaa zao kunako au juu ya bei za wenzao, msifanye hivyo. Hili limekaa vipi? Hili ni kwamba kuna wakati mnakuwa nyinyi ni watu wawili ambao mnauza bidhaa zenu. Kwa mfano mimi nauza simu yangu naiuza 100,000. Kisha kuna jirani yangu hapa naye biashara yake ni hiyo hiyo ya simu, pia naye anauza simu kama ile ya kwangu 100,000. Lakini sasa amekuja mteja kwangu mimi. Alipokuja mteja tunapatana, tumeelewana, nikamwambia bana, simu hii 100,000. Sasa yule jirani yangu yule anakuja, kisha anamuuliza huyu mteja, bwana vipi, anakuuzia bei gani hiyo simu? Hiyo simu bei gani anakuuzia? Mteja anamwambia niuzia 100,000. 100,000, mimi nina simu kama hiyo nitakupatia kwa 80,000. Simu ninayo mfano wa hiyo 80,000, lete pesa. Hii ndiyo kuuza kunako bei ya mwenzako, kuuza bidhaa yako juu ya bei ya mwingine, jambo ambalo Mtume kaliharamisha, kalipinga, kalikataa. Aidha, anakuja yule ambaye naye ana bidhaa kama ya kwangu, kisha anamwambia huyu anakuuzia kiasi gani? Jamaa anasema nataka kununua simu hii kwa 100,000. Mbia, simu hii 100,000? Mimi nina simu nzuri zaidi ya hiyo, yani ni best kabisa, original, nitakuuzia kwa 100,000. Achana na hiyo, njoo kwangu. Kwa hiyo huyu anatengeneza mazingira ya chuki. Hairuhusiwi, haifai, ni makosa na pia ni haramu. Kwa hiyo pindi atakapokuja mteja kwako wewe, hairuhusiwi mtu mwingine kuja na akamuondoa akampeleka kwake, isipokuwa mpaka mtakaposhindwana. Mkishindwana katika kuuziana, basi fabiha wa ni'ma kwake yeye.
Inafaa akaja au mteja akaenda kule akafanya biashara na mtu mwingine. Lakini wakati ambao bado mna mapatano, mnazungumza, hamjashindwana, haifai mtu akaja na akasema kwamba bidhaa hii usijali, mimi nina bora zaidi, nitakupa kwa bei hiyo hiyo, au nina kama hiyo mfano wake, nitakupa kwa bei pungufu kidogo. Jambo hili ni hatari na halifai, hususan kwa wale ambao wanafanya muamalat na biashara. Vitu kama hivi vinatokea sana, ni hatari sana. Tumche Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kusema kwamba watu wasiuze kunako bei za wenzao, kisha Mtume akasema wakunu ibadallahi ikhwana, kuwe ni nyote waja wa Allah ni ndugu. Allahu akbar! Tuangalie uzuri wa Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuita kwa mapenzi, anatuita kwa maneno mazuri, anasema wakunu ibadallahi ikhwana, nyote waja wa Allah tabaraka wa taala, kuwe ni ndugu, msifanyeni mambo kama hayo. Ndugu hawezi wakafanya hivyo. Nyinyi Waislamu hamwezi mkawa na tabia kama hizo, hapana, haifai. Almuslimu akhul muslim, Muislam ndugu yake ni Muislam. Na kama ni ndugu yako, yepi ambayo hutakiwi? Yale yote yaliyotajwa juu hutakiwi kuyafanya. Hutakiwi kuwa na hasad, hutakiwi kufanya munajasha, hutakiwi kumchukia Muislamu mwenzako, hutakiwi kumtenga, hutakiwi kumpinga sehemu ambazo hazina sababu. Hautakiwi pia kuuza bidhaa yako kunako bei ya mwenzako. Kisha Mtume akasema pia huku mwisho ya kwamba almuslimu akhul muslim, Muislam ndugu yake ni Muislam. Anatakiwa kufanya nini? La yadhlimuhu, Muislam haifai kumdhulumu Muislamu mwenzake. La yadhlimuhu, usimdhulumu. Dhulma haifai, usimfanyie kitu ambacho kitamfanya awe na chuki na wewe. Usitengeneze njia za kumfanyia dhulma, ima umfanyie dhulma mwenyewe katika nafsi yake, au umfanyie dhulma katika mali yake, na mfano wa hivyo katika familia yake. Usifanye hivyo, usimdhulumu Muislamu mwenzako. Kama umekopeshwa lipa, usifanye fujo, usilazimishe mambo yakafika mbali. Hapana, usidhulumu nafsi yake, usidhulumu mali zake, usimdhulumu heshima yake. Haya ndiyo ambayo Uislamu unatufundisha. Kisha Mtume akasema wala yakhdhuluhu, wala Muislamu haachi kumsaidia Muislamu mwenzake. Haya ni katika mambo ambayo, katika sifa ambazo Muislamu anatakiwa kujipamba nazo. Mtume akasema wala yakhdhuluhu, Muislamu haachi kumsaidia Muislamu mwenzake, haachi kumnusuru. Yani Muislamu mwenzako anapokuwa na shida, anapokuwa na tatizo, anapohitaji msaada, basi kuwa kipaumbele katika kumsaidia, kuwa kipaumbele katika kumnusuru. Usimuache akadhulumiwa, usimuache akapata hasara, usimuache akaonewa, hali ya kuwa una uwezo wa kumsaidia, msaidie. Kisha Mtume akasema wala yakdhibuhu, Muislam hamuongopei Muislamu mwenzake. Hakuna Muislamu ambaye anatakiwa kuwa na tabia kama hizo za kumuongopea mwenzake. Kuwa mkweli. Muislam ni yule ambaye ni mkweli katika maisha yake. Muislam kila sehemu alipo anatakiwa kila mmoja muamini, aseme ya kwamba nikipeleka mali kwa fulani nitaikuta kama nilivyoipeleka. Nikienda kwa ndugu yangu Muislam anaponiletea habari nitazipata kiukamilifu kama zilivyo, nitazipata kiuhakika, nitazipata kiuhalisia. Muislam huwa hana tabia ya kuongopa. Mtume asema wala yakdhibuhu, Muislam hamuongopei Muislamu mwenzake. Wala yahqiruhu, na Muislam hamdharau Muislamu mwenzake. Muislam hana tabia hizi za dharau. Dharau kwa Muislam ni kitu ambacho hakuna, si katika sifa za Waislamu, si katika sifa yako kumdharau mwenzako, ima kumdharau yeye, aidha kudharau yale anayoyafanya, kudharau juhudi zake. Anajitahidi mashallah, ingawa bado yuko chini, lakini anapambana hivyo hivyo kufikia hatua ambazo ni nzuri, kisha unadharau mafanikio yake, unadharau juhudi zake. Muislam hatakiwi kuwa hivyo. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema baada ya kuzungumza yote hayo, attaqwa hahuna. Akazungumza maneno hayo ya kwamba attaqwa hahuna, uchamungu uko hapa. Uchamungu si maneno tu, hapana, uchamungu uko sehemu hii. Wapi? Wayushiru ila sadrihi thalatha marati. Mtume sallallahu alaihi wasallama akawa anaashiria ila sadrihi, kifuani kwake, anaashiria kuonesha kifuani kwake, thalatha maratin, tena akarudia maneno hayo mara tatu ya kwamba attaqwa hahuna, attaqwa hahuna, attaqwa hahuna, ucha Mungu uko hapa kifuani. Moyo wako ndio uliobeba ucha Mungu wako wewe. Kisha matendo sasa yanatafsiri kilichoko moyoni. Sheikh Muhammad Saleh Al-Uthaymeen alayhi rahmatullah anasema ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alirudia maneno haya attaqwa hahuna mara tatu, taakidan likauni alqalbi huwa almudabbiru lil'a'dha'i, kwamba taakidan, hiyo ni kusisitiza zaidi, likauni alqalbi, kwa kuwa moyo huwa almudabbiru lil'a'dha'i, moyo ndio ambao unapangilia yale ya kufanywa na viungo. Yaani mtu kabla ya kufanya jambo huwa kwanza akili, tafakur, anafikiria, anawaza nifanye kitu gani. Baada ya mawazo haya, kitaalamu ni kwamba zile fikra huwa zinakuja moyoni. Sasa moyo ndo unatoa maamuzi kwamba sasa acha nifanye. Kwa hiyo viungo huwa vinafanya yale ambayo vimeamrishwa na moyo. Moyo ukipitisha, basi viungo vinatekeleza. Ndiyo kwa maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema attaqwa hahuna, ucha Mungu ni moyoni. Kwa sababu unaweza kumwona mtu anafanya vitu ambavyo mashaallah vinaonekana katika macho ni vizuri, kumbe moyoni amebeba yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam katukataza katika hadithi hii. Amebeba chuki, amebeba husda na ndugu zake wote na takataka zote ambazo hazifai. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema bihasbi mri'in minasharri, bihasbi mri'in minasharri, inatosha mtu akawa katika shari, an yahqira akhahu almuslim, kwa kule tu kumdharau ndugu yake Muislam. Sheikh Muhammad Saleh Al-Uthaymeen anasema yakfi al-insanu min al-ithmi an yahqira akhahu almuslima, inatosha mtu kupata madhambi kwa kule kumchukia ndugu yake Muislamu. Kitendo cha kubeba chuki, kitendo cha kuwa na chuki katika nafsi yako inatosha kwamba wewe unapata madhambi, ikimaanisha kwamba haifai. Usibebe chuki, usibebe dharau katika nafsi yako, usimdharau huyu. Kule kumdharau ni madhambi tosha, yani kumdharau Muislamu mwenzako ni madhambi tosha. Kisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamalizia kwa kusema kullu almuslim ala almuslim haramun, kila Muislamu atambue kwa Muislamu mwenzake mambo yafuatayo ni haramu, ni matukufu, haitakiwi yafanywe wewe. Damuhu, damu ya Muislamu mwenzako ni haramu, usimwage, usimwage damu ya Muislamu mwenzake, ni ya thamani, ina nafasi kubwa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Wa maluhu, na pia mali ya Muislamu mwenzako ina thamani, ni haramu kwako wewe kupanga mipango, kutengeneza mbinu za kwenda kupora mali ya Muislamu mwenzako. Si Muislamu tu, hata ambaye si Muislamu ni haramu wewe kupanga mbinu za kwenda kupora mali yake, kumuibia. Usifanye hivyo, muogope Allah tabaraka wa taala. Wa irduhu, pia ni haram, ni haram kuvunja heshima yake, haifai, ni kitu kisichofaa kuvunja heshima ya ndugu yako Muislamu. Si Muislamu tu, kuvunja heshima ya yeyote yule katika Uislamu ni jambo ambalo lisilofaa. Hakika heshima ni kitu ambacho kinatengenezwa kwa muda mrefu sana. Mtu anayetengeneza heshima yake kwa muda mrefu, kisha unakuja kuivunja, unakuja kuvunja heshima yake, ni jambo ambalo ni hatari, utakwenda kusimamishwa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Vitu hivi vitatu ni muhimu sana kuvichunga. Chunga usimwage damu ya Muislamu mwenzako, chunga usipore mali ya Muislamu mwenzako, usitengeneze mipango ya Muislamu mwenzako kuuliwa, ya Muislamu mwenzako kufanyiwa fujo kwenye mali yake, kuchukuliwa mali yake. Usitengeneze mipango ya kudondosha heshima ya Muislamu mwenzako. Tambua ya kwamba heshima ambayo amejenga kwa muda mrefu, ukidondosha heshima yake, ukamfanya aibike mtaani, hali ya kuwa ni mambo ambayo yeye hahusiki, Allah tabaraka wa taala atakwenda kukuuliza katika hilo. Tunamwomba Allah subhanahu wa taala atufanyie wepesi katika hizi ahadith, tuweze kuzifanyia kazi na atujalie tuwe ni wale ambao tunayasikiza maneno ya kheri na pia kuyafanyia kazi. Tukutane katika hadithi ya 36 biidhnillahi tabaraka wa taala. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka Wa atubu ilaika wa jazakumullahu khaira.